Baada ya Diamond Platnumz kuweza kupokea ujumbe kutoka kwa Bibi Zari akidai kwamba nahitaji kuweza kurudiana na wewe tuweze kufunga ndoa, lakini tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz hakuweza kujibu chochote wala hakuweza kushtushwa na hii taarifa, na wengi waliweza kufunguka akisema kwamba kiukweli hawa watu wawili wako kwenye mahusiano, ila ni vile tu wanatufanya sisi wajinga. Sasa Bibi Zari leo hii tena amekuja na triki nyingine ya kusema kwamba yeye binafsi ameshalea watoto vya kutosha, hivyo ni zamu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kuwachukua watoto na kuweza kwenda kuishi nao. Sasa hii kauli moja kwa moja Bibi Zuchu imeweza kumsikitisha na kuweza kumhudhunisha, akasema kwamba kiukweli watu wengi sana sijajua ni kwa nini wana wivu na mimi, kwa sababu baada ya kuweza kuona mimi na Diamond Platnumz tumeweza kuweza kufunga ndoa, ndio leo hii sababu zinaanza, mara watoto, mara nahitaji kufunga ndoa. Wengine wanasema kwamba mimi sijaweza kurudiana na Diamond, sijaweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Kiukweli inachosha na inaboa, ifike kipindi watu muheshimu ndoa za watu. Kiukweli mimi baada ya kuweza kupokea hizo taarifa za Bibi Zari kuweza kusema kwamba anahitaji watoto wake warudi kwa Diamond Platnumz, nilifurahia kwa sababu ni watoto ambao wenye heshima na hekima. Kwa hiyo hicho ambacho anachokitarajia kwa upande wangu hatuweza kukipata. Lakini pia tuliona Bibi Zari kwa upande wake aliweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz katika utafutaji wao. Mengi aliweza kufunguka na kusema kwamba niliweza kutafuta na Diamond Platnumz katika kipindi kikubwa kigumu sana, lakini leo hii mimi naonekana mjinga mpumbavu, wanafaidi wenzangu. Kiukweli nitapambania haki yangu mpaka niweze kuipata. Sasa bwana, mimi nataka tu nikupe za ndani kwamba bibi huyu ana mchango mkubwa sana katika lebo ya WCB. Hivyo inavyoonekana kwamba Bibi Zari kuna kiasi, kuna asilimia ambayo ipo pale amewekeza kwenye lebo ya WCB. Lakini pia nataka tu nikukumbushe kwamba bibi huyu aliweza kuondoka mwenyewe kwa Diamond Platnumz bila yeye kuweza kufukuzwa, na hii yote ni kwa sababu ya bwana mkubwa aliweza kugundua Bibi Zari alikuwa anatoka kimapenzi na msanii mmoja ambaye ni P Square, kama unamkumbuka, mmoja hapo ni Paula. Na ndiyo sababu ya bibi huyu kuweza kuondoka. Na kitu kikubwa ambacho kinachosemekana ni kwamba bibi huyu kiukweli mtoto yule ambaye anaitwa Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz, hivyo familia iliweza kuchukizwa naye na kuweza kumwongelea maneno machafu, kejeli, dharau, na ndipo alipoweza kufanya maamuzi ya binti huyu kuweza kuondoka. Na hii ndio imekuwa tiketi ya Zuchu kuweza kumwambia kwamba ukiendelea kunifuatilia basi na wewe nitaweza kuweka vitu vyako vyote hadharani, uchafu wako wote ambao uliweza kufanya wote nitauweka hadharani. Sasa unavyomjua Zari ni mtu ambaye anaheshimika na watu wengi, anapata madili kutoka katika kampuni tofauti tofauti. Sasa uchafu wake ukiweza kuanikwa mitandaoni itamkosesha yeye kuweza kupata pesa na kuweza kupata kazi tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kwa upande huu mimi sina la ziada. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane next time.